Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi'il mushaffa'i fil mahshar sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi mattasalat aynun binadhar wa sami'at udhunun bi khabar. Ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi muumini, karibu kwenye kipindi chako cha Abshir ayuhal mu'min. Furahia ewe muumini, chukua bishara njema kule kujaliwa kuwa we ni Muislamu. Kwa kweli hakuna sehemu ungeweza kuwa na ustaarabu na ubiniadamu utu isipokuwa pale ulipopata Uislamu. Uislamu ndio unaokufunza maisha sahihi, maisha ambayo yenye kukulea wewe kurudi kwa Mola wako salama na kuishi katika dunia yako kwa salama. Kipindi kilichopita tulizungumzia aya inayosema wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake kufanya wema. Tukaelezana kwamba Uislamu unakufundisha wewe kuwa mwema kwanza kwa wazazi wako, kwa sababu usipokuwa mwema kwa wazazi wako utakuwa mwema kwa nani? Kwani hakuna atakayekufanyia wema zaidi ya wema waliobeba wazazi wako. Mama amekubeba kwenye tumbo lake miezi 9, lakini baba amekubeba kwenye kichwa chake maisha yako yote. Mama anakushughulikia wewe uishi salama, lakini baba anakushughulikia wewe na mzazi wako mubaki salama katika maisha yenu. Mama anapokulisha wewe, baba anakufundisha wewe mbinu ya kuishi, ya kula, kutafuta kula. Kwa hivyo hao wazazi wawili hakuna ambacho tunaweza kuwalipa, licha kwamba wanatufanyia mengi, lakini pia la ajabu ni kwamba wamebeba hamu yetu zaidi. Na ndio utakuta katika Qur'an imehimizwa mtoto amfanyie wema mzazi, na haikuhimizwa sana kwamba yani mzazi awafanyie wema watoto wake. Hakuna wasaina alwalida an yuhsina liwaladihi. Kwa nini? Kwa sababu umbile la mwanadamu anaangalia kilichoko mbele yake. Haya macho yako mbele. Kwa kuwa macho yako mbele, anaangalia mbele. Mzazi anamwangalia mtoto kwa sababu ndiye aliye mbele yake anayekuja, lakini mtoto humsahau mzazi kwa sababu mzazi yuko nyuma yake. Hili ni jambo la fitra, ni umbile, na ndiyo utakuta mzazi kwa hamu yoyote yuko tayari kwa lolote, bali mzazi kwa umri wowote wa mtoto wake bado anamtambua yule ni mtoto na ana haja ya kumhurumia na kumtakia mazuri. Ndio tumeona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwahimiza sana masahaba zake ule wema uendelee kwa wazazi wao. Mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akikatiza safari ya vijana wa Kiislamu au Waislamu ambao wanataka kusafiri safari muhimu, safari ambayo ndiyo kilele cha amali. Mtu anatoka Yemen mpaka anakuja Madina, anamuomba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafasi ya kushiriki katika jihad fi sabilillah, atoke na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaitetee dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume anamuuliza, je, una mzazi wewe? Umewacha vipi wazazi wako? Kama kwamba Mtume akijua wengine katika wao amekuja huyu na ana wazazi wake watu wazima wanamhitaji yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaifadhilisha safari ile ikatike, iwe jihadi yao vijana wale wanaokuja, iwe jihadi yake ni kwa wale wazazi wake, amregeshe kama zinavyokariri hadithi, fihi ma fajahid, kwa ajili yao wao wawili, wewe kajitolee, kwa maana nenda ukawatumikie wazazi wako. Mtu yuaja safari ndefu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amwambia, una mama? Sema la, mamangu amefariki. Una mamako mdogo, khale yako? Ndiyo, niko naye. Basi nenda ukamfurahishe, nenda ukamshughulikie.
Mtu yuwatoka yuwaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wazazi wanalia kwamba kijana wetu huyu ndio jicho letu, ndio mkono wetu, leo atukimbia aenda jihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, alhikhuma kama abkaitahuma, nenda ukawachekeshe wale wazazi kama ulivyowaliza. Amkatiza safari hii kwa sababu lile la kuwashughulikia wazazi wake ni jambo kubwa katika mambo ambayo Allahu tabaraka wa taala ameyafungamanisha na ibada zake. Yatosha kwamba sumbuko la mzazi kwa mtoto haliishii katika udogo wake kabisa, bali madamu mzazi yuko hai, mtoto yule akafika umri wa utuzima na wajukuu, bado kwa mzazi ni kipenzi, bado anamuona ni mtoto anayestahiki kupewa huruma zake madamu ni mtoto wake. Ndiyo kile kisa maarufu cha yule kadhi alojiliwa na mzazi akimwambia kwamba mimi mwanangu amenikata, amenitupa, haniangalii. Ikabidi kadhi aitishe yule mtoto aje mahakamani na shtaka hili la kuwa humwangalii mzazi wako. Kijana alishangazwa na akatamaushwa na maneno haya, akimwambia kadhi, babangu ni tajiri, nimwangalie vipi? Mali biashara nilizonazo nimefunguliwa na mzazi wangu. Akaulizwa, ni kweli? Ndiyo. Sasa watakaje tena akuangalie na nini? Akasema, mimi nataka kila mwezi aniletee dirham 10. 10 tu, dirham 10, shilingi 10 mfano, zitamfanya nini mzazi? Koti ikazidi kushangazwa na kuajabishwa na maneno ya mzazi. Kijana anambia kadhi, babangu milioni ataka dirham 10, shilingi 10. Asema ndio, kila mwezi tarehe fulani, tarehe 5 ameleta dirham 10. Mahakama ikapitisha hivyo kila mwezi, lakini alete kwa mkono wake. Yule bwana baada ya kuhukumiwa hivyo, kadhi pia hili jambo lilimshangaza, alimuuliza mzazi akamwambia, kwa nini unataka aje alete dirham 10? Zitakusaidia nini dirham 10? Mbona hukutaka kuletee 10,000? Akasema, mimi sina haja ya mali, nina mali kumshinda yeye, lakini haja yangu ni kumwona mwanangu na mtoto wangu, kutokana na shughuli zake na biashara zake yaweza pita miezi miwili mitatu hatujaonana. Kwa hivyo nataka aje na ile dirham 10 ili tu na mimi kila mwezi nimuone mtoto wangu. Ya Allah. Mpenzi mtazamaji, bila shaka umeipata taswira ya mzazi anavyokuwa na shauku ya mwanawe, hata kama mtoto yule ni mtu mzima na shughuli zake, lakini anasikia raha. Na ndio utakuta Allah katika Qur'ani akaeleza katika waja wa Allah, moja kwenye dua zao, walladhina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wanamuomba Allah ajalie kwa wake zao na watoto wao wawe na kitulizo cha jicho, furaha ya kuwaona watoto wao. Angalia, wameitanguliza dua hii kwamba wataka wafurahie kwa kuwaona wana wao. Ina maana kwamba mzazi katika maisha yake hamu yake ni mwanawe, kwa ajili amebeba hamu hii kubwa baba. Ndiyo Qur'ani ikasema wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyiwe wema. Ni wajibu kwetu sisi tulijue hilo kwamba wazazi wetu wana umuhimu na sisi katika maisha yao yote. Tuna haki sisi kuwafanyia wema wazazi wetu kwa maisha yao yote, na hata pale watakapoondoka ulimwenguni tujue bado hawa ni wazazi wetu, wanatuhitaji kwa dua zetu. Kwani ni wangapi katika wazazi watakwenda daraja ya juu katika pepo zao kwa sababu ya dua za watoto wao. Penzi muumini, kwenye kipindi chako hiki furahia ewe muumini, chukua bishara hii njema kwamba mzazi wako ndiye wa mwanzo baada ya Allah katika maisha yako. Mfurahishe mzazi wako ili aridhike Mola wako. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.